Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, nikukaribishe katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa. Hapa tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea katika vilabu vikubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Tutakwenda kuangazia kinachoendelea katika klabu ya Azam FC. Tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea katika klabu ya Young African. Bila kusahau tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea katika watoto wa Kariakoo ambao wao mitaa yao ni ya Msimbazi Simba, ambao kwa sasa wapo kule katika nchi ya Misri na katika jiji la Ismail kwa ajili ya pre-season, yani maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Tunaona vilabu vyetu vimeendelea kufanya usajili mkubwa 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 sana. Tutakwenda kuangazia pia usajili ambao klabu ya Simba hawajaukamilisha, lakini wanakwenda kukamilisha siku chache kutoka sasa. Upo usajili wa Okwa, hili ni jina jipya kabisa katika usajili wa klabu ya Simba. Upo usajili wa Manzoki, lakini pia bila kusahau beki Kisiki ambaye ameshawahi kufanya kazi na kocha Zoran Maki, naye yupo mbioni kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia bila kusahau siku ya jana klabu ya Simba iliweza kumtambulisha kocha msaidizi wa klabu ya Simba ambaye pia atakuwa na majukumu ya kuwa kocha wa viungo. Kocha huyo ameshafanya kazi na Zoran Maki katika klabu ya Wydad Casablanca, huko amefanya naye kazi katika klabu ya Al Hilal, lakini sasa ameamua kumvuta na kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi, klabu ya Simba itakuwa na makocha wawili wasaidizi, Suleiman Matola pamoja na kocha mpya ambaye ameshawahi kufanya kazi na kocha Zoran Maki. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tunakwenda kuyagusia nchini kwetu Tanzania. Lakini kimataifa, usajili wa Koulibaly kule katika klabu ya Chelsea, bila kusahau Robert Lewandowski naye mbioni kujiunga na klabu ya FC Barcelona. Hayo ni machache kitaifa na kimataifa. Kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, mtazamaji wa channel yetu, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tu tutakapokuwa tukizichapisha. Na siku ya leo tunalo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra. Gazeti hili la Sport Extra, habari kubwa kwanza inamuonyesha Augustine Okrah, lakini upande wa pili inamuonyesha Aziz Ki. Habari kubwa inakwambia litakufa jitu mapema. Ebana, unaambiwa mapema tu lazima life jitu. Huku hapa nakwambia bado siku 27 vilabu hivi viwili, yani Simba na Yanga, zikutane katika mchezo wa ngao ya jamii. Lakini gazeti la Sport Extra limeweza kubainisha vikosi ambavyo vinatazamiwa kuanza katika msimu ujao katika vilabu hivi vikubwa na vikongwe nchini kwetu Tanzania. Kwa upande wa kikosi cha klabu ya Yanga tunaona pale kuna Msheri kama unavyomuona pale golini, lakini tunamuona Baka pamoja na Jobu. Hiki ni kikosi ambacho unaambiwa kinaweza kikawa katika ligi yoyote na kikafanya makubwa. Kwa mabeki wa katikati yuko Baka na Jobu au Nondo pamoja na Bangala. Yaani hapa amekuwekea wachezaji wawili wawili, kwa mfano golini kama unavyoona Diarra na Msheli, lakini wale wachezaji nitakaokuwa na wataja kwa kwanza ndio ambao wanatazamiwa kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo golini anatazamiwa kuanza Diarra, lakini Msheli atakuwa golikipa namba 2, lakini Nondo pamoja na Bangala hao kikosi cha kwanza, lakini Baka na Jobu wataingia sabu. Lakini Lomalisa pamoja na Juma Shabani, hiki ni kikosi ambacho ninachokutajia ni kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa katikati yupo Aucho, Bigirimana pamoja na Faisal. Lakini kwa upande wa washambuliaji yupo Morrison Mayele pamoja na Aziz Ki. Lakini wachezaji wa akiba tunamuona yupo Mustafa, Baka Jobu, Kibwana, lakini pia yupo Shua Boy, Mauya, lakini pia yupo Nkane, Makambo pamoja na Kambole. Hiyo ni kwa upande wa klabu ya Young African. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba unaambiwa huku moto utawaka. Golini ataanza kikosi cha kwanza hicho, atakuwepo ni Aishi Salum Manula, lakini mabeki wa katikati atakuwepo Inonga pamoja na Otra. Huyu ni beki ambaye anasubiriwa kwa hamu kujiunga na klabu ya Simba siku chache kutoka sasa. Lakini mabeki wa pembeni atakuwepo Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia Sadio Kanouté pamoja na Akapan, bila kusahau Okwa ambaye ni mmoja wa wachezaji wapya ambao wanatazamiwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia yupo Sako, yuko Phil pamoja na Okla katika upande wa washambuliaji. Na katika upande wa kikosi cha pili atakuwepo Beno Kakolanya golini, Onyango pamoja na Keded Wilson Juma, lakini atakuwepo Gadiel Michael, Patrick Israel Mwenda, bila kusahau Mzamiru Yassin, Jonas Gerald Mkude, Clatous Chota Chama, lakini Peter Banda Manzoki pamoja na Habibu Haji Kiombo. Hicho ni kikosi ambacho kinatazamiwa msimu ujao. Labda Simba na michezo miwili siku moja, kingine kitakuwa labda jijini Dar es Salaam kumenyana, lakini kingine kitakuwa kule katika jiji la Mbeya napo katika mchezo, na hakuna kitu kitaharibika bana. Hivyo na vikosi vya Simba na Yanga kuelekea msimu mpya. Lakini habari hapa inaendelea kwa kusema Simba ya moto sana, kwani tunaona wanaendelea na mazoezi yao huko nchini Misri kwa ajili ya msimu ujao. Yanga weka mbali na watoto. Okwa aongeza mzuka Simba atua kambini moja kwa moja. Bana, huyu ni Okwa ambaye ni kiungo mchezeshaji, kiungo mkabaji, unaambiwa ameongeza mzuka huko katika kambi ya Simba katika nchi ya Misri na katika jiji la Ismail, ambapo klabu ya Simba wameweka kambi kwa ajili ya msimu kujiandaa na msimu ujao. Lakini habari nyingine hapa nakwambia Yanga wafungia kambi ya Morogoro, wafungukia kambi ya Morogoro. Klabu ya Yanga inafanya kambi yao msimu huu pale Morogoro, huku klabu ya Simba pamoja na Azam wao wakifanya kambi zao kule katika nchi ya Misri. Gazeti Mwanaspoti habari kubwa nakwambia kama vipi ianze tu Simba mambo moto, Nabi kiroho safi. Hapa tunaona vikosi vya timu tatu kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Tunaona klabu ya Azam kikosi chake kiko hapa, tunaona klabu ya Yanga kikosi chake kiko hapa, lakini kubwa zaidi ni kikosi cha klabu ya Simba Sports Club ambao inaonekana msimu huu wamekamia sana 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 kuboresha kikosi chao. Moja kwa moja kikosi cha Azam FC unaambiwa golini atakuwepo Ahmada kama kawaida, lakini mabeki wa pembeni atakuwepo Chilambo pamoja na Kangwa, lakini mabeki wa kati atakuwepo Amo pamoja na Agrey Morris. Pale katikati atakuwepo Akaminko, lakini atakuwepo pamoja na Angala, bila kusahau pale atakuwepo Kipre Jeyara, Edinho pamoja na Sopo, lakini mshambuliaji kule mbele atakuwepo Rogers Kola. Hicho ni kikosi cha Azam msimu ujao wakitumia mfumo wa 4-2-3-1. Na kwa klabu ya Yanga pia wanaambiwa mambo sio mambo. Golini atakuwepo Diarra kama kawaida, lakini atakuwepo Juma Shabani Bangara, Nondo Mwamnyeto pamoja na Lomalisa. Lakini kwa upande wa viungo katikati atakuwepo Bigirimana Aucho, viungo washambuliaji na wakabaji, lakini pia atakuwepo Bernard Morrison, Feitoto na Aziz Ki, bila kumsahau pale mbele atakuwepo mwenyewe mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wanaambiwa moto utaendelea kuwaka, wao pia wakitumia mfumo wa 4-2-3-1. Manula atakuwepo golini, lakini wale mabeki wa nne atakuwepo Kapombe, Otra pamoja na Inonga, bila kumsahau Zimbwe JR. Lakini atakuwepo Akpani pamoja na Okla katika wale viungo wa kabaji, lakini pia katika viungo washambuliaji atakuwepo Moses Phiri, Clatous Chota Chama pamoja na Pape Ousmane Sakho. Lakini mmoja pale mbele atakayekuwepo atakuwepo Okwa, mchezaji huyu ambaye anatazamiwa kujiunga na klabu ya Simba siku chache zijazo. Azam nako kumenoga kinoma noma, unaambiwa Azam nako sio kinyonge, kumenoga ile balaa. Lakini Lewandowski huyo Barcelona, dili la Lewandowski kujiunga na klabu ya FC Barcelona unaambiwa liko mbioni kukamilika, huku klabu ya FC Bayern Munich wao wakiwa wameshampata mrithi wake ambaye ni Sadio Mane, Msenegali kabisa huyo aliyosajiliwa kutoka klabu ya Liverpool pale nchini Uingereza. Lakini TZ Uganda zapewa AFCON 2027, lakini Fili Banda fresh, hiyo ni kuelekea katika msimu mpya ambapo wachezaji hawa wana uwezo mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Wanaambiwa mambo yao ni fresh na wako tayari kwa ajili ya kuipigania klabu ya Simba Sports Club. Lakini gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Koulibaly mali ya Chelsea. Huo ni usajili wa kimya kimya wa klabu ya Chelsea, kwani klabu ya Chelsea mpaka sasa Imeshafanya usajili wa wachezaji wawili, imefanya usajili wa Raheem Sterling, lakini pia imefanya usajili wa Koulibaly, Msenegali huyu ambaye amefika pale katika klabu ya Chelsea, anakutana na Msenegali mwenzie Edouard Mendy ambaye ni golikipa wa klabu ya Chelsea. Habari nyingine hapa nakwambia Yanga yajitabiria neema ligi bara. Bana, kila mtu lazima avutie kwa upande wake, wakati klabu ya Yanga ikijitabiria neema kwenye ligi msimu ujao, vilabu vingine kama Azam, KMC, bila kusahau Geita Gold, Simba nao pia wana malengo ya kufanya vizuri pia msimu ujao kutokana na vikosi vyao ambavyo wanavyo mpaka sasa. Lakini habari nyingine hapa nakwambia Simba yashusha majembe mapya na kiungo wa Nigeria Beki Kisiki, huku wakitarajia kufanya mkubwa sana msimu ujao kimataifa. Bana, hao ni klabu ya Simba na mazoezi huko nchini kwao Nigeria. Una nini la kusema kuhusu mazoezi? Una nini la kusema kuhusu kile kinachoendelea katika tetesi za usajili pamoja na usajili nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comments, kwani hapa ndio mwisho wa kipindi cha magazeti siku ya leo. Asante na utakie siku njema.